Mimi naongea kama mchungaji wa Chemchemi. Mungu ni Mungu tu. Hata acha kuwa Mungu kwa sababu unakuwa mbaya. Geuza hiyo sura unayokuwa nayo, hiyo sura ni ya mashetani. Na ukikaa mahali umvutie mpaka Mungu aliye juu, kwa sababu anaachilia kibali cha upendo kwako. Acha kukaa mahali kama kaa mahali, yaani mgeni anakuja nyumbani anaanza kuwa na mashaka. Hizo sufuria zimewekwa kwa ajili ya chakula, na kama unenepi utatueleza, kwa sababu kama ni makuturu unakula mchicha, Tuone mlango ukiongezeka.
Nakula. Amen.
Nyosha mkono juu, sema roho ya ubinafsi kuanzia leo iachie familia yangu kwa jina la Yesu. Na mimi namaliza nikisema acha kukosoa vya watu. Unapokosolewa wewe ni vingi Acha,
Sana. Kweli.
Nyamaza. Hauna mahali pote unajua. Funga mdomo. Na ukishafunga mdomo, mwambie Bwana, watu wananionaje mimi? Wananiangaliaje? Naweza nikakosoa suti, lakini mimi wananikosoa na sina habari. Sina habari yoyote. Amevaa vazi lililochana kama vazi ya yule binti aliyetekwa na kakake. Mtu mmoja aseme nasimama mwenyewe. Nastahimili. Hebu sema nastahimili. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Wamama mtakuja tena. Hata msipokuja badilika, maisha atakuua. Utakuja kufa kabla siku moja ifika. Rudisha vitu vya mama mtu wa watu. Huyo kijana alikuwa na mpaka 5,000 kila Jumamosi. Mpeni hela yake.
Ndio.
Kama ni nyama ilikuwa inapelekwa, rudisha. Na huyo kijana ndiye alikuwa anamuinua mama yake, anamuinua baba yake. Usizuie huyo mama atakufa. Sikia mama hii. Ima akioa kama bibi harusi hajaletwa, mwambie kabisa, mlete huyo mwalimu niongee na nipe hiyo laki aone tabia. Asiweze kusema hiyo laki, hiyo laki, mtoto hajaenda shule sawa, lakini ina sehemu inaenda. Hebu mwambie huyu mama, mwambie tunamtumia mama yako. Ah, si unamwambia huyo mtoto anamwambia huyo mume yake anamwambia hii laki kamtumie mama. Hey! Kweli mama amepata mkwe. Lakini kaka zangu hatari. Anajichanganya, anaweza kusoma tena mpaka ndugu zake. Nini? Amegusa penye? Kwa nini mama yangu akitumia unakasirika? Kwa nini mama yangu akiumwa hutaki tumsaidie? Wakati akiumwa unataka tukalale hapo?
Eti.
Hapana. Sema hii hapana.
Hii hapana. Fine.
Nikuone na wewe unafunga safari. Unaenda kumpeleka mamangu hospitali kama tunavyompeleka mama yako.
Mama yako. Amina.
Wamama we.
Oye.
Watumia tumbo siku hapo. Sasa mume wako sio golikipa. Mpe mume wako nafasi. Mpe uwezo wa kukaa na wanaume.
Amen.
Aongee na wanaume. Sio ikifika saa 12 ameshaanza. Leo nitachelewa. Nitachelewa. Mimi nikishaanza kuona naongea ongea kuna njoo. Nyumbani. Hapa wanakaa wanaume. Mpe nafasi akae na wanaume.
Amen.
Akili ya wanaume ni tofauti na akili ya wanawake ni tofauti na wanaume. Akili yako ndio maana mimi ni kichwa, niache nikae na vichwa wenzangu kwanza, alafu nije.
Kabisa.
Sitakuona na fulani, sitakuona fulani. Sasa unataka nikae na wewe tu? Kila mtu asema nakataa maskini. Naita roho ya maarifa. Na ije ndani. Nipigeni basi makofi. Mwisho wa siku umaskini hauishi kwa sababu tunaomba. Kila mtu anyoshe mkono wake juu. Nyosha mkono wako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Tumechoka.
Tumechoka.
Kuna watu waliotuharibu.
Kuna watu
Paza sauti yako. Na waliotuharibu wanatucheka, tunakataa roho ya ufukara, roho ya umaskini. Kuanzia leo, roho ya umoja wa kifamilia ni tofauti na roho ya maarifa. Ee Bwana, hatutaangamia kwa kukosa maarifa. Tuko tayari Yesu, utuhudumie wewe kwa jina la Yesu. Ee Bwana, tunaomba amani. Nisaidie kutoa madhabahu hapa. Simama kwa miguu yako. Imeharibika. Itatiwa nini ili ikolee? Yamkini ni mimi hapa. Ee Bwana Yesu, sina chochote tena ninachokiweza. Leo hii naomba nijengwe kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, roho ya marejeo na ianze upya kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, uwe baraka siku ya leo. Tunaiandaa ile chumvi iletwe tena kwa jina la Yesu. Yesu, achilia. Piga hatua hapo ulipo, sogea mbele. Tunataka turudishe chumvi ya maisha yetu. Kila mahali unapokaa, unaposimama, tunatamani Bwana akafanye kitu kwenye maisha yako. Mama mchungaji, sogea hapa mbele. Milao panda hapa juu. Tuna kazi ya kurejesha ladha. Tuna kazi ya kurudisha ladha hapa. Tutamani Mungu akafanye kitu. Tutamani Mungu akafanye jambo leo. Na ukifika hapa mbele, tafadhali nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu.